Wapendwa katika Kristo, utangulizi wa mwanzo uliotolewa na Baba Paroko wa parokia hii, Baba Luangado, ndio lengo kubwa la sisi uwepo wetu hapa katika sura nzima kubwa na ya pekee ya kijimbo, kutaka kusema pamoja na hawa ndugu zetu, asante Mungu kwa utumishi, asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa kutusimamisha, asante kwa kuwa pamoja nasi kutushika mkono kwa hii miaka 25 ya utumishi katika shamba lako. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Sina hakika kama kweli wote tunawafahamu hawa ambao tunawasherehekea, maana wamevaa sawa na sisi, wamekaa kama sisi, lakini tu tofauti yetu na wao, wao ni vijana zaidi kuliko sisi. Kwa sababu hiyo, nipende mimi kuwaalika hapa mbele hapa, simame hapa mbele tuwaone vizuri, na wale waliokuwa na wasiwasi, hivi ni yeye au si yeye, upate jibu lililo sahihi kuwa ni yeye. Karibuni hapa, karibuni sana. Ninyi mnaoshangilia mmechoka kama vile ndio mna hawa wa mwezi mmoja. Changamkeni. Mtumikia Mungu miaka 25 alafu bado ukawa jiji kama walivyo hawa, sio jambo dogo. Shangilia. Mungu ni mwema kila wakati. Haya, tushangilie tena kwa sababu ya wapendwa, tumewaona mnang'ara, mnafurahisha, mnachapa utume vilivyo vizuri. Tunafurahi pamoja nanyi, tunawaombea, tunawapenda, tunawahakikishieni msaada wetu wa sala katika sehemu hii ya pili nyingine mnayoianza. Kwa utaratibu na kwa madaha, mkachukue viti vyenu sasa. Nabii Yeremia anaitwa kama walivyoitwa wapendwa wetu hawa waliosimama mbele, na anapoitwa anapewa utume, utume ambao ana hofu, ana mashaka nao, na hivi anaamua kurudi nyuma. Hofu yake ni kuona kuwa atasema nini, na anatambua udhaifu wake wa kibinadamu ulio mkubwa. Anauficha udhaifu huu katika neno moja tu la kumjibu Mungu wake anayemwita na kumtuma. Anamwambia kuwa mimi ni mtoto. Tafsiri ya utoto ni kubwa, ni ndefu, inayouliza kuwa nitasema nini mbele ya watu hawa? Nitawaambia nini hawa ambao unanituma kwao? Je, watatii kweli hili neno langu? Na je, kweli mimi nastahili kusimama mbele yao? Lakini Mungu anamuimarisha na anamwondolea hofu na mashaka, Usiogope kwa ajili ya tatizo lako la afya, kwa sababu Mungu analielewa. Usiogope kwa ajili ya changamoto zako za maisha, kwa sababu Mungu anazielewa. Usiogope kwa sababu huna kazi, Mungu anaelewa. Mwamini, fanya jitihada ya kutoka katika hali hiyo. Lakini pia usiogope hata tunapokuwa na madeni mengi ya vikoba na kadhalika, ila fanya jitihada ya kulipa. Ila usiogope kwa sababu tayari umeshaingia. Ukiogopa unaongeza tatizo lingine zaidi. Yeremia anapewa neno hili na Mungu, analipokea, na zaidi ya kulipokea neno hili, yani kuwa hofu inamtoka, lakini Mungu anamwambia kuwa nitaugusa mdomo wako, nitaweka maneno yangu katika kinywa chako, yale ambayo utapaswa kwenda kuwaambia wale ninaokutuma kwao. Hivi ndivyo ambavyo hata wapendwa wetu ambao wameitwa tangu tumboni mwa mama zao kumtumikia Mwenyezi Mungu, hapa na pale wamekumbwa na hofu na mashaka, kukata tamaa na kurudi nyuma. Kama hayo bado yanajitokeza katika nyakati zenu hata sasa, ndani ya miaka hii 25, neno la Mungu linawajia likiwaambia kuwa msiogope. Ondoeni hofu, ondoeni mashaka, simameni imara, kwa sababu yote mtakayoyatenda sasa, Mungu anaenda kugusa midomo yenu na anaenda kuwapa maneno ya kuwaambia wale ambao mna hofu nao. Ni katika hali hiyo Nabii Yeremia anapokea utume na anaufanya katika hali ngumu na anapata mafanikio makubwa katika utumishi wake. Ninyi pia kwa miaka 25 mmesimama, mmefanya utume huo kwa namna pekee sana. Natambua na ninaelewa haikuwa rahisi kwa miaka 25 kufika hapa mlipo. Hofu zilitawala, mashaka yalikuwepo, lakini Mungu aliwashika mkono, akasema pamoja nanyi, akawapa nguvu ya kusimama tena na kuendelea mbele. Leo mnafurahi ninyi, lakini niwahakikishie kuwa sisi pia tunafurahi pamoja nanyi kwa sababu ya ushindi huu mkubwa wa miaka 25 mlioifikia. Ni fahari kwetu kama vile ilivyo kwenu, lakini ni wakati ambapo mnafanya tathmini nzuri ya wapi mmetoka, wapi mpo, wapi mnakwenda. Ndio maana Waibrania wanatuambia wazi kuwa kila aliye kuhani mkuu ametwaliwa kwa watu. Yaani yeyote aliye kuhani ametoka kwa watu. Sisi na wao tumetoka kwa watu, tumetoka kwenu. Umewekwa na Mungu kwa ajili ya yetu sisi kuondoa dhambi za wengine na pia kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu. Na kama ndivyo, tuna wajibu wa kusali na kuwaombea sana mapadri wetu, sio tu hawa wa miaka 25, kwa leo kwa namna ya pekee sana wao, kwa sababu ni siku yao ambapo wanamshukuru Mungu kwa namna ya pekee sana kwa zawadi hiyo, na sisi tusali kwa kuwaombea, lakini daima tujitahidi wote kusali na kuwaombea mapadri wetu. Tuogope sana katika maisha yetu kumtumia padri kwa sababu ya kibinadamu, kwa sababu waraka huu wa Waebrania unawaeleza na uko kwa bayana kuwa amewekwa kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu. Ataondoa dhambi zake yeye na dhambi za wengine wote. Atakuwa ni kipatanisho kati ya Mungu na wanadamu.
Mimi nakupenda. Sasa sijui jibu la Petro lilikuwa la haraka, kwa nakupenda kwa sababu umetusaidia tumepata samaki wengi na tumefungua kinywa na ukatuwekea moto tukaota asubuhi baada ya kutoka kwenye baridi ya baharini, na mimi nakupenda. Mara ya pili akamuuliza, wewe unanipenda? Akiona macho yanageuka kidogo, akamwambia nakupenda. Mara ya tatu, unanipenda? Akahuzunika, akapata hofu, akapata mashaka. Kwa sababu tu ni katika utume wetu hatutaweza kuyagusa maisha ya watu bila upendo. Sisi mapadri, watawa wote hatuwezi kufanikiwa kuyagusa maisha ya waamini wetu kama hatuna upendo. Na ndio maana Yesu anadai kwanza upendo wa Petro, alafu ndio aende akawachunge na akawalishe kondoo. Ndivyo ambavyo anadai hata leo upendo kati yangu mimi na ninyi, ili twende tukawahudumie ndugu zetu. Kama hatutapendana au hatutakuwa na upendo, tutafanya utume huo kama mekaniko, kama mashine, lakini sio kitu ambacho kinatoka ndani ya mioyo yetu, ambacho kinaenda kinagusa na kulainisha nyoyo za waamini. Na tukifanya kwa upendo kweli tutafanikiwa, kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Tusiwe na mahangaiko mengi na makubwa. Nimesikia katika ile somo la pili ametajwa Aroni kwa namna ya pekee. Ukuhani wetu ni ukuhani kama ule wa Aroni. Natambua historia ya Aroni alivyochaguliwa, imetokana na Musa. Musa naye katika wito wake anajisingizia mambo mengi, anajua siri kubwa iliyokuwa ndani yake, lakini anasema kuwa yeye ana kigugumizi. Mungu anamsimamisha Aroni badala yake ili asimame aongee kwa ajili ya wana wa Israeli, na anampa utume wa pekee sana wa kikuhani, mpaka kabila lake linakuwa sasa ni kabila la kikuhani. Huo ndio ambao tunaitiwa, na ndio maana wakapewa ardhi, wakaambiwa kuwa hawa watalishwa, nyie fanyeni kazi tu ya kuamua hayo mambo mengine yanakuja. Sisemi kuwa msifanye shughuli zozote za maendeleo ya kimwili, mkae tu siku zote kanisani mwasubiri watu wanaokuja kwa ajili ya maungamo na nini. Hilo ni la msingi, lakini pia lazima kuwajibika kidogo. Wao wanafanya sehemu yao na sisi tunafanya sehemu yetu, tunakutana pale kujenga ufalme wa Mungu. Kwa tunawapongeza sana mapadri kwa miaka hiyo 25. Yafuatayo ni maoni yangu binafsi kwenu. Sasa hivi mmemaliza sehemu ya kwanza ya maisha na mnaanza sehemu ya pili ya maisha. Niwahakikishie kuwa nguvu zenu zimepungua, hata kama hamtataka kulielewa hilo. Nguvu za kimwili zimepungua, na kwa sababu hiyo mnapaswa kuchukua tahadhari zote za kiroho na za kimwili kuhakikisha kuwa sehemu ya pili mnayoenda nayo mnaenda nayo vizuri. Jiwekeni vizuri kiroho, lakini jiwekeni vizuri pia kimwili. Wengi hapa mlikuwa mnacheza mpira mlipokuwa mwaka wa kwanza wa upadre. Sasa hivi ukiuona hata kuuangalia hutaki, na ukithubutu tu kwenda basi utaishia kwenye kufungwa kiuno, utaanguka, utateguka. Hiyo ni kuonyesha wazi kuwa maisha yanaendelea, na yanapoendelea basi tahadhari kubwa inabidi itumike. Lakini katika hali hiyo yote msiogope kumtumikia Mungu. Jiwekeni karibu zaidi na Mungu. Huu ndio wakati sasa ambao mnatakiwa kuwa karibu zaidi na Mungu. Ni wakati ambapo mnatakiwa kuangalia kuwa unakula nini na huli nini. Mwaka wa kwanza wa upadre mlikuwa mnakunywa soda.
Sasa hivi kunywa divai tena dry, achana na soda. Uking'ang'ania soda zitakuweka sehemu ngumu ya ukakasi wa maisha. Ni ushauri tu. Tulikuwa tunapenda vyakula vyetu kumimina, unaongeza na chumvi tena ti ti ti. Sio hii miaka 25 unaanza tena. Hii si ya kuweka chumvi tena kwenye chakula. Mwamini mpishi alichokupikia hicho hicho, kula kikutoshe, na vingine viache. Vingi ambavyo sijavisema viache, kwa sababu navyo ni hatari kwa maisha ya mwili na hatari kwa maisha ya roho. Sasa hivi ukitaka kula na kucheza kama vile mafrateli wale pale nyuma, utakwama, utaishia pabaya. Kwa hiyo tuone kuwa tuna limit zetu katika maisha. Ukitaka kuwa nami, rekebisha mtindo wako sasa wa kuishi kiroho na kimwili. Ongelea yote mambo ya kiroho na kimwili. Huu ni wakati wa kujiweka mbele zaidi ya Yesu Ekaristi katika kuabudu na kumwambia Yesu, asante kwa miaka hii, lakini naomba nguvu ya kuendelea tena. Huu ni wakati ukiitwa kwa wagonjwa ni kukimbia tena, kwa sababu ukijua kuwa na wewe utakuwa mgonjwa mtarajiwa, utahitaji huduma za wengine. Huu ni wakati wa kutengeneza sura nzuri ya kuingia katika maisha yajayo, si kwa kutisha au kuwaogopesha, lakini kujua ukweli kuwa duniani hapa tunapita. Sasa kwa vile tunapita, hili daraja lazima tulitumie vizuri katika kuhakikisha kuwa tunaishi vyema na tunaingia vizuri katika ng'ambo ya pili. Ng'ambo yetu ya pili itakuwa na thamani kama tumeitumia vizuri hii leo hapa tulipo, na itakuwa na mahangaiko na mashaka kama tutashindwa kutumia vizuri siku hii ya leo. Niwaombee heri na baraka, upendo na mshikamano kwenu ninyi nyote. Stilii shaka juu ya mshikamano wenu, kwa sababu ni kati ya kundi kubwa katika jimbo letu la Dodoma kwa miaka hiyo, na hatujapata tena. Yaani baada ya nyie kuwa wengi hivyo, ukiachilia mbali wale 9, hatujapata wengine wengi kama ninyi, na bado mpo, ukiachilia mbali tu yule mmoja ambaye basi kwa namna ya pekee naye tutamwombea kwa namna ya pekee siku ya leo. Mnapendana, mnashauriana, mnashikamana, na endeleeni kufanya hivyo. Saidianeni ili muweze kutoboa ng'ambo ya pili vizuri. Tunatamani kuona kuwa kwa nguvu mlizo nazo wote mnaifikia miaka 50 ya upadri wenu, na inawezekana, sababu sioni aliyechoka kama mimi. Wote mna nguvu na na imani kuwa 50 mtafika. Fikeni mkiwa na matumaini makubwa ya kumtumikia Mungu kwa ari kubwa zaidi. Wapendwa, tusali na kuwaombea na tuwasaidie. Natambua wazi kuwa zipo familia, mashirika mbalimbali na jumuiya mbalimbali ambazo huwa zinasali sala ya kuombea miito ya upadre au kuombea mapadre, lakini